Alikuja katibu mkuu wakati ule wa mawasiliano, na katika ziara ya kawaida ya kutembelea hospitali ya Taifa, na moja ya changamoto tulomwakilishia ilikuwa ombi la kamera. Muhimbili kuna kamera nyingi, lakini kama mnavyojua hospitali ni kubwa, ndo hospitali yetu kubwa kuliko zote, kwa sio nchini kwetu tu, kwa ukanda huu wote wa Afrika Mashariki. Tuna vitanda zaidi ya 2300, na ilopelekea hasa tuombe msaada huu, wote tunajua katika hiki kipindi cha Uviko 19 sisi kama hospitali tulipata bilioni 11 kutoka serikalini kwa ajili ya kununua vifaa vikubwa, na katika vifaa hivyo tulivyonunua tumenunua MRI nani kubwa kabisa T3 inaitwa, tumenunua CT scan nyingine, na tumenunua mtambo unaitwa AngioSuite. Nafikiri mtambo unaweza kusema wa pili au wa kwanza, kwa sababu huu ndo mtambo ambao tutatumia kuzibua mishipa yote mwilini ya kwenye miguu iliyoziba, mtu aliyepata kiharusi tuweze kutoa ile kloti na aweze kupata kuweza kutumia viungo vyake mara moja, na vifaa vingine vingi katika hivyo, na vyote asilimia karibu 98 naweza kusema vimekamilika, bado vichache vidogodogo ambavyo tunaendelea kuvipokea. Mbali ya hapo ni kwamba Muhimbili ina vifaa vingi sana humu ndani ambao serikali imetumia billions and billions, kwa sababu naweza kudiriki kusema tena ndio hospitali ambayo iko equipped kuliko hospitali yoyote hapa Afrika Mashariki. Sasa ukishakuwa na vitu vyenye thamani kubwa namna hiyo, mbali ya kufanya preventive maintenance, vile vile ni muhimu kuviongezea usalama. Kwa nichukue tu nafasi hii kwa niaba ya management yote ya Hospitali ya Taifa kuwashukuru sana UCSAF chini ya Wizara ya Mawasiliano, nafikiri bado, kwa huu msaada mkubwa wa hizi kamera 35. Bado mahitaji yapo, lakini tutakuja inbox lakini imeweza kutusaidia sana katika utunzaji, maanake hatujapata wizi wa aina yote katika hichi kipindi, na vile vile kama alivyosema mkurugenzi wa IT, sisi tunatumia mabilioni ya hela kununua dawa. Kwa hiyo usalama wa dawa umeongezeka na usalama kwa hospitali yetu tu kwa ujumla wote umeongezeka, kwa sababu vitendo vyote vinakuwa captured na kamera, na pale panapotokea sitofahamu, na hata kama mtu amepoteza kitu kwa bahati mbaya, unaweza kujua exactly kiko wapi. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa hili.
Tunashukuru kwamba tulipata msaada kutoka UCSAF, kwamba Muhimbili kama mnavyofahamu tunatoa huduma mbalimbali kwa wagonjwa, na mojawapo ya sehemu ambayo wametusaidia kwenye sehemu ya bohari za madawa kubwa, ambapo tunaona wagonjwa 2700 kwa siku. Kwa hiyo utaona tunahifadhi madawa kiasi gani. Kwa hiyo ni bohari kubwa. Kwa hiyo tumefunga kamera kwenye zile sehemu kuhakikisha madawa yote yanayonunuliwa kwa serikali na hospitali yanatunzwa na yanapewa kwa watu wagonjwa ambao ni sahihi. Kwa hiyo hiyo ni sehemu moja. Pia tuna sehemu ya maabara ambapo tumefunga kamera, ambapo kuna vipimo mbalimbali vinakuja pale kuja kufanyiwa, na tuhakikishe tunamulika, je, vile vipimo ambavyo vimefanywa au watu wana qualify kufanyiwa hivyo vipimo kweli? Kwa hiyo kwa jumla tumefunga kamera 35 na zinafanya kazi, na tuna monitor matukio mbalimbali kwenye hizo pharmacy, hizo bohari kubwa na sehemu ya maabara. Kwa hiyo kwa kifupi ndio kazi ambayo imefanyika na ina thamani ya zaidi ya milioni 10.
Naitwa Justina Mashiba, ni afisa mtendaji mkuu wa taasisi ya serikali ambayo inaitwa UCSAF. Lakini Kiswahili chake wanaita zaidi mfuko wa mawasiliano kwa wote, na taasisi iko chini ya Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Sababu kubwa ya kuja leo kama alivyoelezea Profesa Janabi, kuna maombi yaliletwa na hospitali yetu hii ya Muhimbili ya kuhitaji kuwa na vifaa vya TEHAMA, na sisi taasisi yetu ni jukumu letu kuhakikisha kwamba TEHAMA inasaidia sana katika kukuza masuala yanayohusiana na teknolojia, socio economic development, yote ndio jukumu ambalo sisi kama taasisi tumepewa. Na baada ya kupokea maombi, Profesa Janabi anasema msaada, ni tunafanya kazi serikali moja, kwa hiyo tunashirikiana. Sehemu ambayo mimi naweza nikachip in nitasaidia, na sehemu ambayo na mimi nikiumwa nitakuja Muhimbili vile vile nitapata tiba. Kwa hiyo tulipokea maombi au mahitaji ya vifaa vya kamera kwa ajili ya kufanya usalama. Kama alivyoeleza, ni hospitali kubwa, wagonjwa ni wengi na wana vifaa ambavyo vina gharama kubwa sana. Kwa hiyo sisi kama taasisi tunajisikia vizuri sana kushirikiana na hospitali yetu ya taifa ya Muhimbili kwa ajili ya kuhakikisha kwamba TEHAMA na yenyewe ina play part yake. Sio rahisi sana kwenda kwenye madawa na kutunza moja moja, lakini ukiwa na security cameras unaweza ukaiweka pale na baadaye ukataka kuangalia kumonitor nini kimeendelea. Na mara nyingi sana binadamu namna tulivyo, ukiona kama unaonekana unakuwa na kauoga zaidi kuliko ukikaa sehemu tu unajua kwamba hakuna kamera, hakuna chochote, unaweza ukafanya jambo lolote. Lakini kwa kufanya hivi tuna imani kabisa kwamba serikali ile dhana ya kuleta dawa katika mabohari na kadhalika yataweza kufanyika vizuri zaidi. Kama alivyoeleza mkurugenzi wa TEHAMA, tumeweza kutoa kamera 35 ambayo tunashukuru wenzetu Tropas wameweza kutusaidia kufunga kamera hizo. Tunawashukuru kwa kazi nzuri ambayo wameifanya. Lakini Profesa Janabi ni kuahidi tu, in case of chochote ambacho unafikiria sisi kama taasisi tunaweza kusaidia, tuko tayari kabisa kuhakikisha kwamba vile vitu ambavyo serikali imefanya uwekezaji mkubwa, sisi kama taasisi kwa kutumia TEHAMA tunaweza tukasaidia katika kuvilinda, na sio tu kuvilinda, lakini masuala mengine ya TEHAMA yanafanyika vile vile. Tuna ushirikiano mwingine, nadhani mambo ya telemedicine yanakwenda, na sasa hivi tutaomba na wenzetu wa Zanzibar pia waweze kupata ujuzi zaidi kutoka katika hospitali ya taifa ya Muhimbili.